Inuka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia mtu huyu. Jesus mighty name. Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nina dakika mbili na wewe. Dakika mbili. Wewe nani? Hawa ni wale watoto wanaotumikishwa kama agent. Naelewa kitu nimesema? Watumikishwa kama nini? Agent. Na roho ya mpinga Kristo anawashika vijana namna hiyo. Alafu wakionyeshwa kama kwenye ulimwengu wao wa roho wanaonyeshwa wao ni wakubwa. Wamesahau kujua kwamba shetani ni mwongo. Shetani ni nini? Njoo. Wakati mwingi unaanza kuhangaika usiku na hofu. Wakati mwingi unakuwa na nini?
Na hofu.
Unakuwa na hofu.
Ndio.
Ni kwa nini? Hata hujui. Jesus mighty name. Come out. Unakuwa na roho ya hofu. Come out. Umeelewa eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwanza
Subiri kwanza. Kwa hiyo tukusubiri muda wako. Wewe ni nani?
ungetocha kidogo tu, yani kidogo tu, kidogo tu tuko tunamaliza.
Eh?
Yani huyu hujui jinsi gani alivyomsaidia Kajembe.
Anasema
Haujui tu jinsi gani alivyomsaidia Kajembe. Kajembe tunamtegemea sana sana sana.
alikuwa anamsaidia Kajembe.
Nyota yake yani huyu inang'aa, yani inang'aa hivi, ukiona hivi inang'aa sana hivi.
Inang'aa nyota yake inang'aa hivi.
Ndio maana hata ile siku alipopitishwa kwenye jengo letu tulimuona tukasema huyu anafaa. Kajembe katuletea binti mzuri, nyota yake inang'aa.
Unamsikia kitu anasema?
Tatizo moja tu, moja tu.
Tatizo nini?
Huyo binti ni wa ajabu. Tulikuwa tunatamani aje kuishi Dar, amekataa.
Alikuwa
Tumemtafutia kazi.
Dar. Dar es Salaam au Dareda?
Tumempa Dar es Salaam.
Oh, sawa.
Tumempatia kazi. Tumempatia usafiri wa kutumia. Tulikuwa tunampangishia nyumba. Yaani kila kitu kimekamilika, akasema siwezi kuja.
Nini na kina nani mnaojitolea namna hiyo kumsaidia?
Kajembe anakwenda kumuoa huyu binti.
Kajembe.
Yaani bado mwezi huu wa 5 tu hivi anakuja kwao. Lakini sasa
Kajembe ni nani?
Kajembe, sisi tunamjua jina la Kajembe kwa sababu ni jina ambalo la ukoo wao.
Oh.
Lakini anajiita Benjamin.
Oh.
Kwa hiyo huyu binti kila kitu tunampa pesa, yani hangaiki chochote, chochote hangaiki.
Kwa nini Kajembe, kwani wamegundua na nini huyu mtu? Mpaka wanahangaika na gharama hivi.
Tukimkosa huyu binti, familia yetu imeisha, imeisha, imeisha kabisa, imeisha. Kajembe ndo kaka mkubwa tunamtegemea. Ana pesa, ana pesa, ana pesa. Kama tukimkosa, tuko basi tunahitaji wala hata tumpate mwanaye. Damu yake tulishaipata, mwenyewe hajui tulipataje. Kwa mkono wake mwenyewe alijikata na alama.
Damu yake kwa mkono wake alijikata.
Alijikata mwenyewe na glass, unaona?
Angalia roho hizi za mpinga Kristo. Haya tuonyeshe vizuri.
Alijikata hapa
Na kweli ana alama hiyo hapo.
mwenyewe, hajalazimishwa.
Akajikata tu.
Kuna maneno tu Kajembe alimwambia basi, yani tuna nguvu ya kushawishi, kwa hiyo alimshawishi tu akajikuta tu mwenyewe kwamba amejikata. Ni alama ndogo, lakini kweli tulipata damu nyingi.
Unakumbuka nikakwambia shetani anaweza kukutengenezea mazingira mazuri na akakugharimia kila kitu, lakini haipata nafsi yako na kisha kwa kitambo tu. Kwa hiyo akajikata ndio mkachukua damu.
Tulipata damu yake.
Kwa hiyo damu yake mnayo.
Tunayo. Tulichokuwa tunasubiri ni mtoto tu tupate.
Azae.
Sasa huyu binti ile siku Kajembe kaja Arusha.
Walienda kwa yule siwezi kumtaja, kwa wapi kule kwa Mrombo, kwa yule mama anayeombea yule. Yule ndo alivuruga kabisa mipango, yani kavuruga mafaili yote, nikapangua pangua kabisa, nikapangua.
Huyo mtumishi ndio akavuruga kabisa. Kajembe kahangarikiwa.
Kwa sababu msicheke jamani, msicheke.
Ndio maana saa ya kuombea ushuhuda niliombea roho zozote zinazowapiga manabii na watumishi tunaziharibu kabisa, zisiwakaribie kwa jina la Yesu.
Kila siku Kajembe alikuwa anamshawishi binti, wala walali naye mara moja tu. Akawa anamdanganya kila siku, binti anamdanganya, au sijui mamangu kasema hivi, au sijui bibi yangu kasema hivi, au sijui nikifanya nitapata mimba. Haya, kaenda kwa mchungaji. Yaani yule ndo kaenda kuvuruga kabisa, kavuruga kila kitu.
System yote ya Kajembe karibika.
Yaani kasema au sijui msizini, sijui ni dhambi, sijui msifanyeje. Sawa. Ile siku nimemchukua binti kampeleka mpaka pale alipokuwa anakaa. Yaani amefika tu pale nje. Sijui yani liliroga, yani lili binti linalo, yani akachukua ufunguo. Kwanza yani siku ile yani nilikuwa namuua kabisa, yani aliponikasirisha nilikuwa namuua. Yaani kachukua funguo ya gari ya Kajembe hiyo hiyo, kabeba kawasha gari, akarudi kwao. Akamchukua rafiki yake akarudi naye kwao. Yaani ile gari iliyokuwa nyuma yao yani ilikuwa inawakanyaga, yani inawasambaratisha pale pale. Yaani siku ile yani sijui ule mwanga hata ulikuwa umetokea wapi, yani nikawa hata sijaona tena gari, yani huyu binti huyu, yani na siku ile tu angekuwa, yani siku hiyo anapata mimba, anazaa, anakufa pale pale, yani ile siku ile yuko pale anajifungua tu pale. Afu mtoto tunamchukua, damu yetu hiyo, damu yetu.
Unaona mitego ya hizi roho. Wako tayari kukushawishi binti waanguke kwenye dhambi, lakini upate mimba na mwisho wa siku wakuue. Maisha yao mafupi, lakini wahangamize.
Tumemkosa kweli, kweli kabisa tumemkosa.
Amemkosa.
Tumemkosa kabisa kweli binti huyu, tumemkosa sisi.
Wewe ni agent, wewe Kajembe agent mkubwa. Kutoka sasa na kutenganisha na mtu huyu.
Mdogo wake yupo Joviana, tunampenda mno mno mno
Mdogo wake yupo anampenda.
mno. Joviana kale kabinti kadogo kale kale tunakapenda pia. Na Joviana tumemuona kupitia huyu, alipitishwa pale mbele ya jengo letu. Jengo letu liko Dar es Salaam.
Jengo lipi nyewe mna balaa?
Jengo liko Dar es Salaam la Freemason.
Asikia hiyo?
Alipitishwa pale.
Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Unapitishwa tu hapo, wao wanaona.
Alikuwa hajui, alikuwa hajui maskini, alikuwa tu anajua tu kwamba yuko matembezi anatembezwa. Lakini Kajembe alimwambia kabisa, unaona lile jengo pale?
Yeye atajua wapi kumbe unatengenezewa mtego.
Akasema lile ndio jengo la Freemason lile. Nakumbuka yani lile jengo letu leupe kabisa, akaliona kabisa.
Kwa hiyo Kajembe ni wa huko.
Sasa lakini yeye hata hajui, yani hata hajawaza kwamba kwa nini Kajembe kampitisha kule kabisa kwenye jengo la Freemason. Hajawaza. Lakini yani siku ile yani tumemkosa kidogo. Hata Alhamisi tu tulimkosa huyu, tulimkosa hivi hivi tu kidogo. Yaani Jumatano katoka hapa. Yaani nilikuwa nambamiza kwenye jiwe pale, yani ile kizunguzungu, yani sijui hata imekuwaje. Yani nilikuwa nambamiza tu, tena uzuri alikuwa yuko mwenyewe.
Unaona visasi vyao?
Yaani nambamiza pale pale kwa sababu
Nilikwambia kazi yao wanataka kuua watu kwa ghafla. Alafu nasikia mtu amekufa, unabaki unafunga mdomo. Ah, tuliachana naye sasa hivi. Hawana huruma. Ana uchungu, muda wake ni mchache. Aondoke asiondoke. Tuwatenganishe asimuone tena ama amuone tena.
amesababisha mwenyewe eti. Eti anajifanya sijui alikuwa anamwomba Mungu, Mungu nipe mume ambaye anamjua Mungu, ambaye anatoka madhabahuni mwako. Hata mama yake naye alikuwa anaomba vile vile, lakini huyu binti amemwambia mama yake.
Haya, muda wako umeshaisha, maelezo yanatosha. Muda wako umeisha. Haya, umesikia kanisa lilivyosema, unaondoka. Na unapoondoka kuna mambo mawili. Moja, na kutenganisha na huyo Kajembe asikuone milele. Pili, asikukaribie wala mauti isirudi kwako. Ne? Nasema
Mamake ataumia.
Mamake ataumia.
Ataumia.
Kwa nini?
Mamake alikuwa anampenda Kajembe, alikuwa ameona binti yake kajitunza, kamletea mume mwema.
Haya. Mama mtu yuko wapi? Wewe ndio mama mtu? Unamjua Kajembe?
Ndio. Ni alikuwa anataka kumuoa Glory
Anatokea wapi huyo Kajembe?
Dar es Salaam.
Kwa hiyo walipendana na binti yako wakamchumbia.
Walipendana akiwa chuo, sisi wazazi tulikuwa hatujui. Lakini nilikuwa naomba kwa sababu kuna vitu nilikuwa naona, na alivyoenda kwa mchungaji Laki akaelezwa sana. Mimi nilikuwa naomba roho ya kuwatenganisha na mtoto wangu haifiki kila siku.
Lakini alisema kwamba ulikuwa unampenda Kajembe
Ninampenda waoane, lakini kwa kusudi la Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio. Na
Lakini sasa si umeona, umesikia, wewe ngoja hii utaeleza tu, sio na haraka.
namshukuru Mungu sana.
Umeelewa?
Nilimuomba Mungu ampe mtoto wangu mume anayetumika madhabahuni, kijana anayetoka anayemjua Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namwambia Mungu kama ni kusudi lako huyu amoe atumike katika madhabahu, na mara nyingi nilikuwa namuunganisha na madhabahu ili Mungu akapate kuona na nikatoa sadaka.
Ni wajanja, si wanajua madhabahu nyingi zimekufa, kwa hiyo akienda tu ni kama kuridhisha mtu. Lakini hapa ni kiboko yao.
Namshukuru Mungu sana na aliyelileta hapa.
Amina mami.
Amen.
Haya sasa hebu sema la mtoto huyu, unasemaje?
Yeye ni kila siku yule kijana anampigia simu anataka kuongea naye.
Anataka kuongea na haka kabinti.
Ndio.
Haka?
Yaani haipiti siku. Sasa nikaja nikagundua mtoto halali usiku. Akiani akilala anahangaika. Juzi akakataa kuongea kabisa, nikawa namuombea mtoto namtenganisha na zile roho kwa sababu najua kama vile anataka kumtumia nyota yake.
Hivi kama sio Mungu kujifunua hapa, tutaenda wapi? Sasa mtoto kama huyu atekwe sasa, angalia kitu kinachoendelea. Haka. Mtu mzima yuko huko anataka kuongea na huyu mtoto, ala mtoto anaanza kuharibikiwa. Unapoona vijana wetu wanaanza kuharibikiwa, wa kike au wa kiume, usiwe mwepesi kuhukumu. Usiwe sema kwamba litoto la fulani likahaba, litoto la fulani malaya. Wewe roho hiyo ikimuingia kama huyu na ilikuwa imebaki kidogo imuue, ungesemaje? Matokeo yake anataka kutoka, hatoki. Simama hapa mama. Naitwa nani?
Joviana.
Joviana. Nampenda Yesu Joviana.
Ndiyo.
Amen. Joviana nampenda Yesu. Ngoja nitakuombea. Huyu ni Glory. Haya. Huu utukufu ndio naambamano kweli. Utukufu ameshatoa na damu, watu wana damu yao. Amepitishwa huko kwenye jengo hilo la Freemason, wakaona nyota yake, wasema la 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 la, hapa mjengoni hapa mbona tunanufaika. Simama. Simama. Simama.
Yaani hata hawezi kusimama palipo maskini.
Hawezi kusimama hapo alipo maskini.
Hawezi.
Kwa nini?
Tulimng'ata na nyoka juzi. Juzi usiku.
Ulifanyaje?
Ijumaa. Tulimtumia roho ya nyoka kwa akamng'ata kwenye mguu.
Mlimtumia roho ya nyoka ikafanyaje? Ikafanyaje?
Akamng'ata kwenye mguu.
Oh. Kwa hiyo ndio maana hawezi kusimama.
Yes, anajifanya eti ana msimamo. Oh, sijui sitaki pesa za watu. Oh, sijui anajifanya anataka. Mabinti wangapi wanataka pesa? Hivi huyu apewe gari ashindwe kwenda kufanya kazi, gari analo, nyumba kapangishiwa, kazi ana. Akati hapa nyumbani kwa amekaa tu maskini kamaliza chuo. Hata ana kazi ya kufanya zaidi ya kuuza hivi biashara vyake, sijui anauza, sijui marango, sijui viatu, mara sijui nini. Eti ndo anakataa kwenda kufanya kazi ya maana kule, akati mshahara wake ungekuwa kwake mwenyewe, gari yake kila siku tukimwekea mafuta, kila kitu. Lakini mtoto tu mmoja, yani mmoja, mtoto mmoja tu, mmoja.
Kwa hiyo amegongwa na roho ambayo limejifunua kama nyoka miguu.
Basi.
Wao lala wanafukuzwa na nyoka.
Tunatembelea wote. Kwani kivamia usiku mmoja.
Ukigongwa unasema shindwa shindwa shindwa.
Mama yake naye mama yake tulikuwa tu tumemchanganya changanya kidogo apate ndoto mbaya mbaya kidogo hivi, tukawa tumembana kifua. Lakini huyu hapa kwenye mguu hapa.
Uligonga nyoka wapi? Nyoka aligonga wapi? Haya. Baba, katika jina la Yesu, ufalme wa giza. Angalia. Umeona?
Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nyoka, ondoka kwenye mguu wa binti huyu na kila mahali ulikojificha. Come out! Out! Jesus mighty name. Amen. Simama Glory. Anashangaa hata elewi nini. Tayari amefunguliwa. Glory, ulikuwa unaelewa anachokuwa unaongea? Sema kwa sauti, unaelewa alichokuwa unaongea? Hauelewi? Si umesema una nyota nzuri na uko na majembe, alafu anakuletea gari na kila kitu. Na kule mjengoni wakakuona wewe ni mtu wa maana sana, wa hiyo unafaa, lakini unaringaringa. Namjua Kajembe?
Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilimleta nyumbani kwetu.
Anaitwa Kajembe.
Kuna siku aliniambia kwamba anaitwa Kajembe.
Kuna sana kuitia.
Jina la kwao, yani alivyozaliwa na nili alipewa hilo jina. Akawa analitumia.
Oh.
Baadaye ndo akabadilishiwa.
Akabadilishiwa akaitwa Kajembe.
Akaitwa, yani akawa anaitwa Benjamin. Kwa sababu hilo jina lilikuwa linamsumbua.
Benjamin. Akawa linamsumbua. Njoo mama. Kwa nini ulijikataga hapo? Mkono wako kuna wakati ulijikata ama ulikatwa?
Na alama kwenye mkono.
Una alama hapo. Ni ya nini?
Nilijikata na glasi.
Na pasi.
Glasi.
Glass.
Glasi.
Kwa nini ulijikata?
Kajembe, Benjamin alikuwa ni kuna vitu alikuwa ameviongea kama mimi nilikuwa sasa nikiwaga na hasira. Nikiwaga na hasira, yani mpaka nione damu labda hasira inaisha kwangu, nimejikata mwenyewe na glasi.
Nasikia hiyo? Pepo mauti. Nakumbuka nimefundisha agano la mauti. Sasa ukiwa na agano la mauti wewe nenda ombewa na kila pastor, ombewa tu. Tena wanaangalia na wasanifu. Utaishi siku nyingi sana. Mungu akubariki sana. Baba, ninambariki binti huyu. Waliwekaga alama hapa. Wanakuona kwa rais katika ulimwengu wao. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo alama naifuta. Na kutoka leo nambariki dada huyu. Namtenga kabisa na kuzimu, namtenga na yule agenti. Kwa jina la Yesu Kristo aliyejifanya namtafuta kama mchumba, lakini lengo lake ni kwa sababu ameona nyota hii ili amtumikishe na hatimaye baadaye amuue. Kutoka sasa, mauti hauna nafasi. Mauti hauna nafasi. Kwa damu ya Yesu Kristo alinunuliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen.